Mapato, Mheshimiwa madiwani, nataka nizungumze hili sasa kwamba wilaya yetu hii ni miongoni mwa wilaya zile zenye mtandao unaokula fedha ya serikali. Nilizungumza na nikalizungumza, tukachukua hatua Kigamboni na nyie halmashauri yenu inatumika kupitisha fedha ya serikali na inaliwa na watumishi wachache wajanja kwenye halmashauri. Tumewagundua hapa wapo, na hii inachafua image ya halmashauri, inaharibu heshima, sifa ya halmashauri kwa sababu ya watu wachache tu wameandaa mfumo wao tu wa kula fedha ya serikali. Na mfumo huu kwa sababu unaandaliwa na wao, sio rahisi mtu mwingine kujua, mpaka tunapofanya uchunguzi wa kina ndio tunakuja kuwakuta na kuwaona kila mmoja na mambo anayoyafanya. Madiwani wakati mwingine na nyie hamwezi kujua kwa sababu hamwambiwi. Mkurugenzi huku pia anaweza akapigwa chenga vile vile, mkuu wa wilaya ndio kabisa. Lakini ziko halmashauri wakurugenzi wenyewe wamehusika. Kwenye halmashauri yetu hii tumeugundua huu mtandao na tukaleta timu ya ukaguzi, tukamleta pia na timu ya CAG. Walikuja hapa wakajiridhisha. Kwenye halmashauri kuna akaunti nyingi za maendeleo na nini, lakini kuna akaunti moja inaitwa ya amana ambayo wanatumia kukimbiza hela zikakaa huko, huwa hazionekani, na hizo wanazijua tu watu wa fedha peke yao. Sasa akaunti ile inatumika vibaya na hasa watu wetu wa idara ya fedha kwa kuficha fedha bila kujulisha baraza la madiwani, bila kuingiza kwenye mpango wa madiwani wa bajeti, alafu ikatoka ikatumika na wao wenyewe tu wakapanga matumizi yao. Niliiona Kigoma, nikaiona Serengeti na nyie Kigamboni pia. Halmashauri hii ikiwa ni miongoni mwa halmashauri zilizotumika kufichia fedha. Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 22, watumishi watatu wasio waaminifu walishirikiana na watumishi wa hapa, hawa kutoka TAMISEMI, makao makuu TAMISEMI, walishirikiana na watumishi wa hapa kuleta fedha na hao kuzihifadhi milioni 165,617,520 zikawekwa huko kwenye mfuko kwenye hiyo akaunti ya amana, na zikakaa mwaka mzima, mkurugenzi hajui wala madiwani hawajui wala wakuu wa idara wengine hawajui, ila najua watu wachache wa idara ya fedha. Na watu hao wachache walikutana Dodoma wakati wa mapitio ya mahitaji ya fedha kwa ajili ya halmashauri, wakakubaliana na maafisa wa kitengo cha fedha halmashauri ya kule TAMISEMI, Bwana Aidan Zablon Mponzi, Adola Mombeki Mbalikali, wakakaa na watu wetu na mhasibu wa hapa kwamba bwana, tutakuletea fedha, lakini fedha hiyo ikikaa basi baadaye utaturudishia. Wakakubaliana kwamba sawa, na fedha ikaingia. Sasa ikiingia itumike haraka haraka, ina watu wanakaa kwanza, wanapiga mahesabu, wanaangalia upepo. Walipogundua kwamba tayari muda unatosha sasa, wakaanza kufanya matumizi. Walianza kuzitumia fedha hizi Bila hata kulijulisha baraza la madiwani, bila hata kuziingiza kwenye bajeti ya halmashauri ili angalau wakuu wa idara wengine wajue kama wana fedha, lakini pia hata kuziomba fedha hizo huko kwa barua ili waseme tuliziomba kwa barua, hawakufanya hivyo. Baada ya kugundua mtandao huu, tulileta timu ya awali na baadaye CAG alikuja hapa Kigamboni na kuhoji, na tulienda kwanza kwa mkurugenzi anaitwa Bwana Erasto Nehemia Kiwale. Kumbe ni wewe bado upo. Yeye alipoulizwa kweli alisema hajui, lakini baadaye alimuuliza mtu mmoja anaitwa Geoffrey James Martin. Geoffrey akamwambia mkurugenzi, ni kweli hizo fedha zipo. Mkurugenzi akauliza zina maelezo? Akaambiwa hazina maelezo. Mkurugenzi huyu Erasto akasema fedha hizo kama hazina maelezo zirudisheni zilikotoka. Kama mkurugenzi alishamwambia huyu Godfrey James kwamba ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha, tena hakumjulisha kwa mfumo wa kuprinti maingizo akampelekea, yeye alimjulisha kwa mdomo ambao sio utaratibu. Na yeye huyu kwa sababu ni mkuu wa kitengo cha fedha, alitakiwa pia kikao cha baraza lolote la madiwani angetakiwa kutoa taarifa kwa baraza madiwani. Hakufanya hivyo. Baada ya agizo la mkurugenzi la kwamba fedha hizo zirudishwe zilikotoka kama hazina maelezo, kwa sababu pia sisi hatukuomba na wala hazikukasimiwa kwenye bajeti yetu, kwa hiyo fedha hizo si mali yetu, ziondoke kwa maelekezo ya mkurugenzi. Bwana Martin hakufanya hivyo. Alipokuja kuhojiwa na timu kwa nini hakuzirudisha, akasema fedha hizi zimetumwa kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya MDH. MDH hapa Kigamboni ni Management and Development for Health. Sasa kama ni Management and Development for Health, maana yake DMO angejua. DMO hajui kama ameletewa fedha. Fedha hizi zimekuja MDH, hazijaombwa na DMO wala mkurugenzi kwa niaba ya DMO, na hazikukasimiwa na halmashauri wala baraza halikuambiwa uwepo wa fedha hizo kwa kipindi chote hicho. Bwana Godfrey Martin alipohojiwa zaidi baadaye akawa muwazi, akasema fedha hizo zimeletwa na watumishi wa TAMISEMI kwa makubaliano kuwa sehemu ya fedha hizo tukishazitumia tuzirudishe kwao, na utakapopeleka huko zipelekwe Bwana Aidan Zabron Pons. Na alieleza kuwa fedha hizo hazikutambulishwa kwa baraza la madiwani kwa kuwa zilitumwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo fedha hizo zilipolipwa, zilipobaki pale zikaanza kufanyiwa matumizi. Matumizi yake yakaanza ya kwanza milioni 105,640,850 zikalipwa kwenye maboresho ya barabara inayoelekea dampo la Lingate, na fedha milioni 105 zikalipwa kwa makampuni, wakalipa mara tatu. Moja, shilingi milioni 77,503,250 alilipwa mzabuni anayejulikana Konya Investment Company Limited. Shilingi milioni 28,137,600 zikalipwa kwa mzabuni anaitwa Mbogolo Investment Company. Na huyu Mbogolo kwa ajili ya kupeleka vifaa na ufundi. Kwa hiyo fundi alikuwa yeye wa barabara. Lakini milioni 2,400,000 posho ya msimamizi. Kwa milioni 105 imeisha. Timu ile ya uchunguzi ilimhoji Bwana Henry Herman Lugai ambaye ndiye alikuwa afisa manunuzi wa wilaya. Yupo Henry Lugai? Henry Lugai yupo?
Au ni wale ambao tayari hatua zimechukuliwa? Sawa, kaa. Huyu afisa manunuzi anasema aliwapata hao wajenzi, nilielekezwa na Bwana Jonathan Manguli ili niwape kazi tu, na mimi nikatoa. Wewe Manguli alikuwa na nafasi gani? Alikuwa mhasibu. Kwa hiyo mhasibu alimwelekeza afisa wa manunuzi waingize hao wape kazi, na yule akatoa kazi. Timu ilipotembelea kwenye mradi na kumhoji mkuu wa mradi Bwana Godwin Adamson Cheyo, yupo au wako kwenye kundi lile? Cheyo sasa hivi yupo hapa, basi sikiliza tu kwanza. Yeye Cheyo akasema utengenezaji ulikuwa ni wa udongo. Anatoa ushuhuda kwamba utengenezaji huo ulikuwa wa udongo, lakini pia utengenezaji huo ulitakiwa kuwa changarawe, lakini yeye ametengeneza kwa udongo. Halafu tripu za udongo zilizoletwa zilikuwa 4 tu. Gharama za mradi, shughuli zote zinazofanyika pale ni milioni 30 tu. Na kwa hiyo fedha nyingine yote milioni 100 na ngapi ile, milioni ile 77 plus ile 50 na ngapi zote pale, thamani yenyewe haizidi milioni 30. Lakini timu ilibaini kuwa malipo yaliyopelekwa kwa wazabuni sio halali. Pia iligundua kuwa wazabuni hao walitumika tu kupitishia fedha, na kwamba timu ilibaini pia kwamba Bwana Jonathan Stanley Manguli ambaye ni mhasibu wa halmashauri ya wilaya kumbe ni mtia saini wa kampuni ya Mbogolo Investment Limited. Lakini timu imeendelea kubaini kuwa Mbogolo Investment Company Limited inatumia anwani moja na kampuni ile nyingine iliyofanya kazi ya kusupply vifaa ya Konya Investment Company Limited. Maana yake nini? Kampuni hizi zina mahusiano. Timu imegundua kuwa wazabuni hawa Mbogolo Investment na Konya Investment baada ya kulipwa kupitia akaunti zao, malipo hayo waliyahamishia tena kwenye akaunti ya kampuni inaitwa Macheye Tanzania Investment inayomilikiwa na Bwana Godwin Adamson Cheyo. Bwana Cheyo ni yule aliyetajwa kuwa ni msimamizi wa mradi. Kwa hiyo ni mtia saini. Kwa hiyo mradi ule waliufanyia wanavyouona. Lakini timu iliendelea kubaini kuwa malipo yale baadaye yaliyolipwa kwenye zile kampuni, Bwana Cheyo akayahamisha kwenda kwenye akaunti ya kampuni inaitwa Merinjiko Investment inayomilikiwa na Merina Ijiko, mzazi mwenza na Bwana Jonathan Stanley Manguli ambaye ni mhasibu wa halmashauri ya wilaya. Timu ikaendelea ikafanya mahojiano na Bwana Godfrey James Martin. Alieleza kuwa fedha zilizolipwa kwa wazabuni ilikuwa na lengo la kuzitoa ili kuzipeleka kule Dodoma kwenye Ahadi Yetu kwa afisa wa TAMISEMI Bwana Aidan Zabron Mponzi kama ambavyo tulikubaliana. Timu ilimbana kwa sababu alikuwa na rekodi na nyaraka, na akaeleza kwamba kwenye mgao huo sasa kiasi cha shilingi milioni 80 ndicho ambacho kilirudi kule na tukakabidhi kwa Bwana Jonathan, akakabidhiwa Bwana Jonathan Stanley Mangubi ili kuzipeleka, na fedha hizi alizipeleka kwa Bwana Aidan Zabron Mponzi kupitia Bwana Adola Mbalilaki wa huku kwa TAMISEMI ambaye alikutana naye kituo cha mabasi Msamvu. Nakumbuka Serengeti fedha ilipelekwa kituo cha mabasi Nyegezi, hawa wamekutana Msamvu. Kwa hiyo fedha hii kumbe wanagawana kwenye vituo vya mabasi. Msamvu iko Morogoro. Baada ya mahojiano ya muda mrefu, Bwana Jonathan Stanley Manguli, mhasibu wa halmashauri, alieleza kuwa yeye alikutana na afisa wa TAMISEMI huko Dodoma